Nimewasikiliza karibia watu wote waliopita na nadhani wamekuja na hoja ya msingi sana. Kwa uchache, kwa maoni yangu, nadhani tuna maslahi kama wananchi na namna vyama vya siasa vinavyotenda shughuli zao, kwa sababu yani iwe mimi ni mwanachama ama si mwanachama, kwa sababu kama malengo makubwa ya chama cha siasa ni kushika dola ama kufanya maamuzi yoyote ya kipolisi ambaye anaweza kaniathiri mimi kama mwananchi, nadhani nina maslahi na chochote wanachokifanya. In a general principle, vyama vya siasa vinatakikana kufanya vitu viwili. Moja, yani kwa maana ya unajua kuna ile ideological issues. Maana yake ni kwamba watu wenye ideology fulani, itikadi, ndio huwa wanakutana, wana pursue interest ama maslahi ambayo yanafanana na itikadi yao, lakini hiyo itikadi ni lazima iendane na maslahi ya umma.
Ndio. Itikadi.
Isipoendana nayo inapuuzwa. Ndio maana kuna vyama nchi hii, sio ukitafuta hata mbali, una muda pekee unayaona ni pale ambapo yanakuwa kwenye ile kamati ya maadili wakati wa uchaguzi, hayana hata mgombea wa aina yoyote, yanatumika kuhalalisha uharamia wote unaofanyika kwenye chaguzi, kwa sababu hayana itikadi, so to start, lakini pia chochote wanachokifanya hawafanyi kwa maslahi ya umma, ndio maana huwaoni popote. Kwa hiyo any serious political party, chama chochote ambacho kina nia ya kubaki lazima kiwe na itikadi inayoeleweka, ili maanake wapate watu wenye mlengo huo, lakini hiyo itikadi isije ikawa too extreme, mbali zaidi na maslahi ya wale ambao ndio wenye nchi. Sasa nije kwenye hiyo, ni nadharia tu, lakini ukija kwenye nchi yetu nadhani ni kuna nyakati, maanake hapa tunazungumzia vyama vyote, kuna nyakati vyama vya kisiasa vinasimama na watu na tunajua hizo incidences, lakini kuna nyakati vyama vya siasa vinakimbia maslahi ya watu, na of course hawasemi, lakini sisi kwa sababu ndio hao watu tunaona kuna shida sehemu, na kila chama cha siasa imefanya makosa mara kadhaa. Kuna ambazo ni too extreme, inakuwa kama vile ni genge fulani, lakini kuna ambao wanajaribu, lakini wakati fulani wanakimbia. Sasa na mfano kuwa hayo yanaenda kwa sababu maslahi ya mwananchi, nadhani kuna kaka mmoja aliongea hapa aliyepita, na kuna wakati Warioba aliwahi kusema, nadhani si mara moja, akasema kuna mgogoro mkubwa wa iliyokuwa rasimu ya Warioba imekwamishwa na maslahi ya kisiasa. Nina tofauti naye kadhaa, lakini haimaanishi kwamba hakuwa mkweli. Kwa sababu mtu anaweza kainterpret kwamba kwa sababu mgogoro ulikuwa ni mfumo wa muungano, lakini pia mamlaka ya urais kwa sehemu kubwa, lakini pia uwajibikaji wa taasisi, is almost maeneo matatu manne yalikuwa na ugomvi mkubwa. Kama mwananchi wa kawaida, literally nahitaji serikali inayowajibika. Kama mfumo wa urais upo kama sasa, anaweza akaamka usingizini akasema watu wa Mbamba Bay waondolewe. Nadhani makosa kudhani hiyo ni maslahi ya kisiasa, ni maslahi ya mwananchi. Kwa hiyo yeyote aliyesimama wakati ule alisimama na maslahi ya wananchi na alikuwa sawa, lakini si zote. Na hata kuna mtu alizungumza kuhusu yanayotokea sasa, na kwa maoni yangu Ukimuuliza mtu kwa kawaida, ukamuuliza who might be the most powerful president in this country, atakuambia ni Mwalimu Nyerere, and wa pili Magufuli, ama Magufuli then Mwalimu Nyerere. Powerful. Powerful in a way, sio kwamba kuwa na political muscles big, sio kuwa na support, kuwa na nguvu za command, hata kama hiyo command ni illegal. Magufuli, watu watakwambia ni Magufuli then Nyerere, but I can say yawezekana akawa ni Samia. Samia ni rais pekee ambaye kila mtu anamkimbilia. Magufuli pamoja na udikteta wake wote, walau watu walinyamaza wakisema huyu ni mwovu. Sasa kila mtu anakumbuka ya Magufuli. Kwa hiyo sasa kila mtu anajipendekeza from the CSOs to political parties, na hakuna, not a single political party haifanyi hayo nayoyasema. Kuna hatusemi labda kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba ni labda kuna uadhidhina ndani ya vyama vya siasa, lakini kuna reformist fulani yanayotokea is not about reform, kwa sababu kwa maoni yangu hakuna reform za kisiasa popote walau ambayo inajua kiasi ambayo yanafanyika kwa siri dhidi ya wananchi. Hiyo sio reform. Yaani kwamba tuna agenda, tunaongea kati ya serikali na vyama vya siasa kadhaa na chama cha siasa kimoja. Sasa hapo kuna siri gani that you hide against the ordinary people? Kuna shida sehemu, na hiyo shida tutaiona mbeleni. Inawezekana tusijue sisi waganga wa kienyeji, lakini coming 2025 tutayaona yanayofanyika sasa na yalikuwa ni sahihi kwa kiasi gani. Mimi na hofu sana kwamba inawezekana kimvuli cha marehemu Magufuli kinawafukuza wengi waachane na uhalisia, na wanaona this might be the chance, na ndio maana nasema might be the most powerful. Sio powerful in a way kwamba is too aggressive like in a tone kama Magufuli labda, sio powerful in a political way like how Nyerere was. He was influencing almost the Africa and the world, lakini kwa namna ambavyo kila mtu anajipendekeza. Yaani kuna watu wanaona utakatifu katika mahali ambapo si patakatifu hata kidogo. Na tumeongea kwenye hii space sana, hakuna mtu anaambiwa kuhusu ukiwaambia watu wa Mbarali they will not understand hizo reform. Ukienda kule Loliondo, ukienda kule Morogoro, they will not understand. Lakini watu wanasahau mapema mno, na haya yote yanafanyika, hatuoni legal reform kwa sababu uovu wa Magufuli, yes, uovu wa Magufuli ulisababishwa pamoja na mambo mengine na sheria, lakini pia ulisababishwa na kukosekana kwa taasisi imara ndani ya dola, lakini pia ndani ya vyama vyote vya siasa.
Mabadiliko ya sheria, ndio.
Kungekuwa na mifumo imara ndani ya CCM, Magufuli asingefanya alichokuwa anafanya. Tungekuwa na strong opposition, Magufuli possibly asingefanya alicho. Kama mtakumbuka, na niko tayari kukosolewa, wa kabla ya Lissu kupigwa risasi 2017, mtu pekee nchi hii aliyekuwa anaongea sio wanaharakati, sio wananchi wa kawaida kina sisi, sio vyama vya siasa, sio NGO. Lissu remained the only soul, na ndio maana alipigwa risasi, kwamba huyu tukimzima hao wengine wote hawana maana, na akapigwa kwa sababu they thought, na alisema kuna mmoja, Magufuli was right, kuna mmoja anapiga kelele, he was alone.
Ni kweli.
Sasa tungemuunga mkono in our millions, wananchi wa kawaida, the CSOs, the political parties. Moja, yawezekana asingepigwa risasi for fear what will happen after that. Magufuli inawezekana watu wake wangecalculate kwa namna fulani kwamba what will happen kama hao watu wote will react, but they knew hakuna lolote. Nadhani makosa ambayo tunafanya wote sisi tukiwa kama raia, lakini included the political parties. Ndio maana he stood alone. Kwani yeye ndo alikuwa msemaji wa Chadema? No, but because as a person of integrity aliona hii sio sahihi na tukimwachia, na alisema mara kadhaa, kitu pekee ambacho kitatuokoa ni kelele, kwa sababu in my opinion Magufuli was bad than Idi Amin. Sasa hata Idi Amin was celebrated by many people in Uganda, many of the professors walikuwa nasaona malaika huyu, tukaja tukaambiwa ni zaidi ya Yesu, ni zaidi ya Mungu mwenyewe, ni zaidi ya Mtume Muhammad na viongozi wa dini. Sasa manake Magufuli was very powerful, yaani viongozi wa dini wakimbilia, kila mtu anakimbilia, lakini walau watu wengi including in the political parties, kwa sehemu kubwa walinyamaza kwa hofu, lakini hawakusema. Wale kina Kabudi ndo waliachiwa waseme ni mtakatifu. Sasa hivi nadhani wakihofia kwamba yawezekana yakaja enzi zingine ya cruelty. Sisemi kwamba this is not cruelty, lakini walau utofauti na wa Samia na Magufuli too much, ambayo nadhani ni sahihi kusema, maana ni kweli. Tone ile tabia ni tofauti sana. Yani Magufuli alikuwa na tabia za kidikteta kwa uso tukutana naye, he liked to be a dictator. Anapenda sana kuonekana ni mtu ananyanyasa, anayeonea. He wanted us to remember that as a legacy. Sasa hivi kila mtu amekimbia, viongozi wa dini silent, hawaoni anachofanyika. Political parties hivi, unaona serious agenda yote ya vyama vya siasa kuhusu katiba? Personally no, sio chama chochote. Na kwa namna fulani hivi ukifuatilia either mitandaoni ama nini, kuna kama kalugha fulani ya kukimbilia kuwa namba mbili. Niliona barua ya ACT fulani hivi na circulate, whether it was accurate or no sijui. Anapongeza Samia kwa kukubali kwenda kuwa mgeni rasmi kwenye event ya Chadema, na anaona kwamba is a progressive person, lakini muda huo huo anawaponda Chadema kwa kuitambua serikali ambayo wao wenyewe wanaitambua na wanaona huyo mtu ni progressive. I just don't understand. Kuna shida ya ideology kwenye political parties. Ni kama vile watu wanafanya vyama vya siasa kama jukwaa la kupata nafasi na vitu. Ukiona ipatikani, you run away kwa sababu hauna hiyo ideology. Ndio maana kwangu mimi nashangaa mtu kama Lowassa coming to, of course, ya Lowassa kwa namna fulani unaweza ukaelewa kwamba was too political. I remember the time Lissu was saying tunamtumia kuangamiza mfumo kwa sababu ya muscles, but we don't like him. Kuna namna fulani ambayo unaona tunasema hivi, wao walikuwa wapi miaka yote hawakuona kwamba these people are not at all? Walipataje nafasi huko? Sijui, hakuna hata kumulika hata kidogo. Then you get a person like Dr. Slaa going to defend Magufuli, and after Magufuli death coming to say inabidi Chadema sasa hivi ina nafasi ya kuongoza, CCM haina.
Kuna shida sana. Mimi sio mtaalamu wa siasa, lakini kwa maoni yangu bado nadhani na hata kwenye hii kimbilio wanakokimbilia huko, nadhani hayabebi maslahi mapana ya umma. Yawezekana kuna watu wanasema tumeumizwa sana, ambaye ni kweli, lakini kuna mtu hapa amesema aliyenitangulia kwamba hivi katika hayo maongezi mna include watu waliobomolewa nyumba zao whatever kule Dar es Salaam and others. Ni kweli kuna vyama vya siasa vimeumizwa sana wakati wa uchaguzi. Kuna watu wako magerezani mpaka leo, sio kwamba hatutambui, lakini na yawezekana part of the bargain ni kwamba tujaribu tuzungumze, hawa watu wetu waachiwe, na nadhani wote tunataka tuwe huru. Hakuna mtu ambaye angependa kuwa ndani in a day, leave alone miaka 3 kwa makosa ambayo hujafanya, umefanya siasa ikawa ni jinai. Pamoja na hivyo, maanake pamoja na kwamba tunasema kwamba hizo vyama vya siasa vina hivyo changamoto, havimaanishi hakuna watu wanaojitahidi kusimama kwenye uhalisia. Na mara kadhaa nimesema kuhusu Lissu is really trying, kina Heche wanapambana mno, kina Catherine, kina Lema, walau you see the voice. Ikitokea hata changamoto you see the voice. The rest sijajua kwamba kuna wakati ukiwa na mamlaka makubwa then watu wakikanyaga kanyagwa unasema hii haijafikia level yangu ya kuongea. That's not right. Sidhani kama kuna level ya ukiukwaji wa haki za binadamu inataka imlete mwenyekiti. Hapana. Nadhani kila mtu, kama kuna powerful individuals lakini hawakuwahi kunyamazia chochote. Think of Martin Luther. Alikuwa anapambana mpaka kwenye watu wanaonyimwa kukaa kwenye mabasi. Hajawahi kusema but I'm too big. Kwa nini mimi nipambanie hizo sinyie, kuna manyoka fulani mpambanie.
Sisikii kitu, kuna nini?
Ipo mzee Lala Salama, ipo. Tulia tu au jaribu kutoka na kurudi.
Nasikika?
Wewe unasikika, namwambia mzee Lala Salama.
Okay. Okay. Kwa hiyo okay, na namalizia.
Endelea Joseph.
Kwa hiyo kwa maoni yangu nadhani vyama vya siasa vyote vinahitaji kutafakari, na moja ya njia ya kutafakari sio tu kusimama kwenye maslahi ya umma. Huwezi ukasimama kama kwa sababu demokrasia, lakini is a fact. Leo ukiambiwa chama gani ni cha kidemokrasia nchi hii, I will be the last person to say one. Na sio kwamba kuna hatua fulani zinapigwa pigwa labda si, lakini kuna hatua kubwa ambazo zingeshapigwa miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo hata wakati mwingine unakuta vingine vinakosoa, lakini internally they are not democrat at all. Na hiyo ambayo ni ruling, not democrat at all. Sasa huwezi ukatarajia wakiwa kwenye dola yawe na demokrasia, wakati ukianza kusema kila mgombea labda mwenyekiti wa CCM tangu Nyerere alivyochaguliwa mwaka 54 amekuwa mwenyekiti by virtue of being the president. Hivi si wakikosa madaraka wanampataje mwenyekiti? No one no. Kwa sababu mifumo imetengenezwa kwa ajili ya mtu. Lakini vyama vya siasa vinapokea ruzuku, kodi ya wananchi, hata kama haigawiwi katika muktadha ambaye iko sawa, tuna wajibu wa kusema, kwa sababu pia wanakula kodi yetu, wanahitaji kuwajibika pia kwetu na kufuata kile ambacho tunadhani ni sahihi. Na ya kumalizia ni kwamba kuna Kilio pia kutoka kwa vyama vya siasa. Wengine wanasema tukiwaambia mtoke kuandamana hamtoki, which is a fact. Lakini sijui mimi sijawahi kujua kwamba binafsi kwamba napambania haki za binadamu, kwamba huyu mtu ninayempambania aelewe na athamini ninachokifanya. I do it because is right. Inawezekana ni akawa ni mjinga tu fulani kwamba ukimuokoa akaishia kwenda, unajua kuna ile Stockholm syndrome, akatoka kwa wewe uliyemuokoa kurudi kwa mtesi wake. Kuna watu they fall in love with those who are attacking them. Yani kuna watu wanapenda wale wanaowatesa. Sasa kama mwanaharakati wa haki za binadamu huwezi ukasema na achana naye, acha ateseke. Nadhani hiyo ingekuwa ni principle, kuna watu wengi sana wangeumia huku duniani. Huwezi ukasema nawatetea kwa sababu huwa wananipa kura. Unawatetea kwa sababu ni binadamu na wanachofanyiwa sio sahihi. Maana yake ni kwamba ndio maana wakati Nape anatishiwa bastola, nani alimuona mtu wa CCM alilalamika akasema alichofanyiwa Nape sio sahihi? Binafsi sikuona, and I was trying to follow. Hakuna mtu yeyote wa CCM aliyesema hii inakuwaje. Watu wote waliopiga kelele ni watu ambao Nape alikuwa anaona hawafai, wanaharakati, sijui vyama vya upinzani. They were doing that because Nape is a human being, sio kwa sababu ni labda wanadhani watapata support yake. Kama hawezi kuwashawishi sisi wamuunge mkono mbele ya bastola, hawezi kushawishi chochote.
Sawa sawa.
But was a human being, inabidi umprotect, pamoja na hiyo ni ujinga au nini, lakini ni binadamu, hana haki ya kutetewa na sisi. Kama unasema natetea binadamu, sio baadhi ya makundi ya watu. Kwa hiyo nadhani kuwa na hiyo oversight kwamba wananyamaza sana, you need to change strategies, kujaribu kushawishi, na tusilenge sana kwenye dola peke yake. Wanaotupeleka kwenye dola ni watu, na unaweza ukawa na hiyo idea ya namna gani tutapata madaraka, sawa, lakini kama ni demokrasia, watakaokupa madaraka ni watu, na watu unajua ni complicated, society ni complicated mpaka wakuelewe. Mfano, Lema amesema kitu kizuri sana, amesema hivi, boda boda ni kazi ya laana. Literally was saying, kama nchi hatuwezi tukafanya vijana wetu wote wanaishia kwenye hizi kazi kama hizi. Tunahitaji kuwa na police, tuimarishe uchumi kwa namna ambayo hao watu wanaweza wakaokoka wakawa na business nyingine tofauti. Lakini public opinion na hao sijui sisi walivyo interpret plus ACT by the way, na nimeona sana vijana wa ACT wana nani hiyo kwamba anawatukana bodaboda and madharau, sijui ametokea Canada and others. Huwezi ukasema kwa sababu they are saying that okay, wacha wanani, kwa sababu hao watu wanaosema they are not, inawezekana hata huyo aliyetoa press leo Tanga, inawezekana hata ajui hata kuendesha bodaboda. Nadhani tunahitaji kutafakari sisi wote, vyama vya siasa, CSOs, wanaharakati kama Maria, tuungane, tuwe na common agenda. Common agenda yetu ni mwananchi, awe huyu mwananchi ni Nape ama Samia, awe ni Lissu ama Joseph, yeyote anavyoingia katika taabu, sisi tunawajibika kumtetea, ili mradi tunafuata kilicho halali kwa mujibu wa sheria. Na nadhani vyama vya siasa vinawajibika kufanya hivyo, na nadhani havifanyi vya kutosha, na mojawapo nadhani idea ya katiba inapuuzwa bila kusema tunaipuuza, Lakini mimi sioni dalili vyama vya siasa mfano kama sehemu ya wadau wakubwa wakifikiria 2025 kwamba ni karibu. Sioni hiyo movement ya kuleta walau mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na ya kisheria. E,